Msongamano katika jela. Uamuzi huu uliafikiwa kukabili hatari ya korona baada ya idara ya magereza kutupilia mbali wazo la kuwachanja wafungwa dhidi ya korona.
Wafungwa 14,000 walivuta pumzi ya uhuru baada ya kuruhusiwa kutangamana na wanajamii, wengine wakitarajiwa kupokezwa kibali sawa na hiki siku zijazo. Idara ya urekebishaji ikijukumika na ile ya mahakama na wizara ya afya kudhibiti maambukizi ya korona katika jela za Kenya.
Working with the judiciary to decongest our prisons. The program has been very robust. We did release, and I think the commissioner will talk about that, more than 14,000?
For sure.
Aidha, wafanyikazi wa jela 7 na wafungwa 7 wamefariki korona kote nchini, huku 8,000 ya wafanyikazi hao wakipokea chanjo ya AstraZeneca, idara ya jela ikipinga kuchanjwa kwa wafungwa.
Themselves also are accountable for themselves. They know and they are sensitized that your health starts with you. And for this, as much as they are in a congregate setting, they too have had a very critical role.
Katibu katika huduma ya magereza Zainab Hussein amekiri kuwepo kwa msongamano kwenye jela za Kenya, akidai kuwa kulikuwa na mipangilio ya kuwaachilia waliokuwa karibu kumaliza vifungo vyao na wale waliofungwa kwa makosa madogo.
Collaborating with the Ministry of Health, they have been supplying us with protective equipment. They have been helping us and training our staff in carrying out COVID-19 tests. And I think, and the CG will speak to this, effective 23rd of April, we began our vaccination program.
Aidha, wafungwa kutoka kotini, seli au jela nyingine huwekwa karantini kwa siku 14 na kupimwa kabla ya kujumuishwa na wafungwa wenzao. Takriban wafungwa 40,000 wanatumika vifungo katika jela za Kenya ambazo zimeundwa kumudu wafungwa 30,000. Hili limezua utata, wengine wakiendelea kuhukumiwa iwapo umbali wa jamii utazingatiwa.